Na msanii Harmonize ameweza kuwashukuru watu wote ambao walikuwepo katika show yake ambao alikwenda kuipiga siku ya tarehe 25 na tarehe 26, yani siku ya Krismasi, lakini pia siku ya Boxing Day ambayo ni tarehe 26 kule katika eneo
Mkoani Mbeya. Aliweza kupiga moja ya show kubwa sana katika mkoani Mbeya, eneo la Chunya.
ya siku hiyo alikisanua kinoma noma. Lakini kikubwa zaidi ambacho Harmonize hataweza kusahau appreciation ambazo amekwenda kumuonyesha watu wa Songwe, lakini pia watu wa Chunya. Appreciation ambazo Harmonize ameweza kuzitoa ni kubwa sana, yani saluti kubwa sana kwa watu wa Mbeya pia ambao waliweza kujitokeza katika show ya Harmonize. Kikubwa zaidi ni kukumbushe kitu ambacho amekiongea Harmonize, ni kukumbushe tu kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini pia kugusa neno ambalo limeandikwa comment ili uweze kutoa maoni juu ya baadhi ya hiki kitu ambacho Harmonize amekwenda kukizungumza kuhusiana na swala zima la Mbeya. Bana, kikubwa zaidi ni kwamba Harmonize baada ya kumalizia kupiga show yake katika eneo la Chunya, bana, Harmonize ametoa maua yake mengi sana kwa watu wa Chunya kwa sababu ni watu wa karimu, lakini pia ni watu ambao wamejitokeza katika show yake, wamekwenda kuenjoy show ile ambayo Harmonize amekwenda kuipiga. Lakini pia Harmonize amesema kwamba sitaweza kuwasahau ndugu zangu wa Chunya, Songwe, lakini pia na Mbeya kwa kuwa mmekuwa msaada mkubwa sana kwangu, lakini pia mmenisapoti katika show yangu kubwa sana ambayo nikwenda kuifanya. Mtabaki moyoni mwangu, yani daima mtabaki moyoni mwangu. Harmonize ndo ameweza kuongea hicho hapo kitu. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimemgusa Harmonize. Unajua, unaweza ukaenda kupiga show baadhi ya sehemu, lakini watu wakaonyesha respect ndogo, yani nikizungumza respect, yani wakaonyesha heshima ndogo au mapokezi madogo. Kwa hiyo Harmonize mapokezi ambayo ameyakuta, lakini pia mapokezi ambayo ameondoka nayo ni makubwa zaidi. Ndio maana Harmonize hakusita kuwapongeza watu wanaotokea maeneo hayo, yani nyanda za juu kusini kule, yani Mbeya, Songwe na maeneo fulani kama vile ya Chunya, ya wale watu wa madini madini sana. Kwa hiyo Harmonize wamempokea kwa kiasi kikubwa sana, lakini pia Harmonize amejisikia vizuri kama yupo nyumbani, yani kama yupo Dar es Salaam au kama yupo Mtwara hivi. Kwa hiyo inapendeza kwa sababu ukienda sehemu ukipokelewa kwa ukubwa huo ambao Harmonize alipokelewa, aisee, hata wewe mwenyewe pia unajifeel proud, yani unahisi kama ni mtu ambaye umebarikiwa, lakini pia ni mtu ambaye kokote kule unaweza ukaenda kupiga show na watu wakajaa. Kwa hiyo Harmonize hajasita kutoa pongezi zake na amezitoa pongezi kwa watu ambao wanatokea nyanda za juu kusini kwa ukaribu wao, lakini pia kwa kumsapoti kwa kuweza kufanikisha show yake. Mwisho wa siku ameweza kurudi Dar. Kikubwa zaidi, endelea kusanuka na pia Basic Super TV na sitasanuka na wewe, lakini pia usiondoke kwa taarifa zingine ambazo zitakuja hivi punde, taarifa za kiburudani, lakini pia taarifa za michezo, lakini pia taarifa za kisiasa hapa hapa Basic Super, habari kwa kina. Mimi ni Tiki Classic wa Basic Super TV. Dondosha maoni yako kuhusiana na ushukuru huu ambao umeutoa mtu mzima Harmonize au Konde Boy. Wasanii wengine hawatoagi maua, lakini Harmonize hajasita kutoa maua. Unaonaje kwa wasanii wengine wakiweza kuiga mfano huu hapa ambao mtu mzima Harmonize anaweza kuondoka nao? Dondosha comment yako katika comment section. Bye bye.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.